Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro imesema kuwa stahiki wanazopewa watu wanaohama wilayani Ngorongoro ni pamoja na fidia ya maendelezo ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa shilingi milioni 10 kwa kila kaya, na anapofika katika eneo la Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga atapatiwa nyumba iliyopo kwenye eneo la hekari 2.5 na eneo la hekari 5 kwa ajili ya mifugo pamoja na mahindi au chakula kwa miezi 18. Akizungumza katika zoezi hilo la kuhamisha kaya 79 na watu 367, afisa uhifadhi mkuu na meneja mradi wa kuhamisha wananchi hao kwa hiari PCO Flora Asei amesema tangu zoezi hilo limeanza Juni 2022 hadi kufikia Agasti 2024, jumla ya kaya 1598 zenye watu 9618 wamehama.
Tunaomba wakazi wote walio tayari kujiandikisha ili kuhama kwa hiari watumie fursa hii vyema na kujua kwa undani stahiki zao wanazopaswa kupewa ili afanye maamuzi sahihi. Hata hivyo, mkuu wa kaya anashauriwa kushiriki au kumshirikisha mke au wake zake na wategemezi wake wote ipasavyo ili wafanye maamuzi kwa pamoja. Na hii inasaidia wakati wanakuja kuhama tusije tukakutana na zile changamoto, unakuta labda mke wa pili wa tatu hataki kuondoka. Kwa hiyo huwa tunawapa fursa hiyo ya wategemezi wote wapate fursa ya kukaa na wale waandikishaji na wathaminishaji ili wote kwa pamoja wajenge uelewa wa maana ya zoezi hili, kwa sababu pia tunawatumia wao, wakielewa wanakuwa sehemu ya kuhamasisha wengine. Afande mgeni rasmi, stahiki wanazopata wakazi wanaohiari kuhama ni kama zifuatazo, na haswa wakati wanaposafiri tunahakikisha kwamba huduma zote zinatolewa na haki za msingi, kama kuhakikisha kwamba haki za kibinadamu zinazingatiwa kuanzia kuandaliwa kisaikolojia siku moja kabla ya safari, lakini pia siku ya kubomolewa nyumba yeye anatulia, lakini serikali inafanya kazi yote ya kubomoa ile nyumba, lakini inamtoa kuanzia kijijini hadi hapa kwenye eneo ile ambalo tumeliandaa la kuwakutanisha wote ili kuaga na kuondoka. Hiyo ni stage mojawapo ya na ni tunaona kama ni stahiki ambayo ni mtu mwenyewe angeweza kujishughulisha kusafiri, kunaweza kukamchukulia muda na kuchoka, lakini serikali imechukua jukumu hilo na tunahakikisha tunamfikisha yale maeneo ambayo anatakiwa kufika. Lakini akishaondoka tu eneo la hifadhi ya Ngorongoro na akianza safari, tunahakikisha fedha zake zile za fidia ya maendelezo, lakini na motisha ambayo ni niseme ni zawadi kubwa ambayo ameitoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shilingi milioni 10 kwa kila kaya ambayo inahama kwa hiari kama nyongeza ya ile fidia yake, inawekwa kwenye akaunti yake siku moja baada ya yeye kufika, siku tu inayofuata. Kwa mfano kama wanafika kesho, kesho kutwa wanaanza kuwekewa fedha zao ili waanze kufanya matumizi. Pia wanapatiwa usafiri mzuri ambayo ni comfortable ili waweze kufika kwa usalama. Na wengine unakuta mara nyingi hawajawahi kusafiri, na kwa sababu hawajawahi kusafiri kwa muda mrefu, kuna wengine wanapata changamoto za kiafya. Kwa hiyo tunahakikisha wanapata huduma ya afya akiwa wanasafiri. Tunakuwa na manesi na madaktari kwenye magari yale, lakini tuna wale maafisa au watendaji wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwenye kila gari, kwa maana kama kuna uhitaji au kuuliza swali fulani anataka uelewa, wanapewa huduma hiyo. Lakini wanapewa viburudisho kama soda, maji, na njiani pia wanapata chakula. Lakini wanapata fursa ya kupumzika maeneo na maeneo mpaka wafike, kwa sababu hawana uzoefu sana wa kusafiri. Na ndio maana Mheshimiwa mgeni rasmi, afande mgeni rasmi, utaona tunaona ratiba yetu ni ya usiku. Ratiba hii tunaifanya usiku au alfajiri mapema kwa sababu ya eneo analokwenda ni zaidi ya kilomita 450. Mpaka wafike wanaweza wakachelewa kama tutatoka kwa muda wa kuchelewa. Na ukienda ugenini kwa ukafika usiku, inawezekana usijue ulitokea njia gani. Kwa hiyo dhamira kubwa ya kufanya mapema alfajiri Ni ili tuwatoe mapema wasafiri na wafike mapema kule Msomera waweze kufika nyumba zao kukiwa kuna mwanga.
Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Benedict Wakulyamba amesema kuondoka kwa kundi hilo ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa kulinusuru eneo la hifadhi ya Ngorongoro kwa ajili ya kuboresha maisha yao na kunufaika na fursa za uchumi zilizopo nje ya hifadhi.
Kwa namna ya kipekee pia napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana wananchi hawa ambao wameona umuhimu wa kuunga mkono jitihada za serikali yetu ya awamu ya sita katika kulinusuru eneo la hifadhi ya Ngorongoro, lakini pia kama nilivyosema kuamua kufanya uamuzi utakao wabadilishia maisha kutoka hifadhini na kwenda mahali pengine ambapo ni huru zaidi kwa ajili ya shughuli zao. Ndugu zangu wananchi, mmeonyesha na kutambua changamoto mbalimbali ambazo mlikuwa mkizipitia ndani ya hifadhi, ili sasa kutatua changamoto hizo kwa kwenda maeneo salama na sahihi kama ambavyo shuhuda zimetolewa mahali hapa.
Kwa hiari yangu nilisema wacha nisibishane na serikali, maana wanatupeleka pahali pasafi, lakini hatujajua. Kwa hiyo nimeamua kwa hiari kwenda Msomera, sijalazimishwa, nimeamua mwenyewe na watu wangu nilioongozana nao wa Nairobi na Kabenjiro, nao hawajalazimishwa, wameamua wenyewe kwa hiari. Na tunaomba hamasa ipelekwe kila kijiji, waambiwe waende kwa hiari, maana wananchi wakipata hamasa wataondoka.
Afande mgeni rasmi, kwa niaba ya kamishina wa hifadhi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, naomba nichukue fursa hii kukaribisha katika eneo hili linafanyika. Katika utekelezaji wa mpango wa kupunguza shughuli za binadamu ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, uongozi wa mamlaka uliamua kuhamisha shughuli zote zake za kiutawala kwenda nje ya hifadhi eneo la njia panda Karatu, na hii ilikuwa kama sehemu ya kutekeleza maelekezo ya serikali kwa ajili ya kulinda, kuimarisha uhifadhi endelevu katika hifadhi yetu ya Ngorongoro. Afande mgeni rasmi, wananchi waliokusanyika katika ukumbi huu ni wana Ngorongoro ambao wamekubali kabisa kujiandikisha na kuamua kuhama kwa hiari yao wenyewe kutoka ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro kuelekea Msomera na maeneo mengine waliochagua wenyewe.